Mtazamaji wa Mnyasa Media, huko Kenya bwana, mambo ni barabara baada ya rais wa Kenya William Samoei Ruto hii leo kutangaza kwamba amelivunja baraza la mawaziri nchini Kenya. Hivi karibuni nchini Kenya kulifanyika maandamano ambayo yalikuwa yakishinikiza serikali ya Kenya kuweka mazingira sawa ya maisha kwa Wakenya, lakini vile vile maandamano hayo yalilenga kwa Rais William Ruto kuweza kukataa kupitisha sheria ambayo ilikuwa inapelekea ongezeko kubwa la kodi kwa Wakenya. Lakini vile vile Rais William Samoei Ruto aliweza kukubaliana na swala hilo ambapo alishindwa kusaini sheria hiyo mpya ambayo ingepelekea kuongezeka kwa kodi nchini humo. Lakini vile vile Rais William Samoei Ruto aliweza kujumuika na vijana na kuwasikiliza maoni yao wanazungumza vipi kwenye mtandao wa X, ambapo vile vile alifanya mahojiano ya moja kwa moja na waandishi wa habari katika ikulu ya Nairobi kuhusiana na swala zima la maandamano na vijana namna gani atawawezesha katika taifa lake. Lakini hii leo Rais Samoei Ruto amekuja na swala zima la kulivunja baraza la mawaziri, huku akiungwa mkono na kupongezwa kwa jitihada hizo ambazo anazichukua ili kulijenga taifa lake katika mstari ambao umenyooka. Wengi wanaipongeza hatua hiyo ya Rais Ruto kuweza kulivunja baraza la mawaziri.
Of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General, that the people of Kenya have very high expectations of me.
Na hapa Mheshimiwa Samoei Ruto anazungumza.
And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya,